Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye makala Yaliyojiri. Usikie namna Wakenya wanavyoweza kudumisha amani katika karne tunayoishi.
Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Tujenge serikali.
Msikilizaji, nitaishi kusema kwamba usalama wa kila mmoja uko mikononi mwetu. Usalama huu, msikilizaji, ndio unamsaidia Mkenya kufanya kazi na shughuli zake bila kubughudhiwa na mwenzake. Usalama katika maeneo mengi husambaratika kwa kuwa wakazi hawataki kushirikiana na kila mmoja kudumisha amani. Maafisa wengi wa usalama hulazimika kukokota uchunguzi kwa kuwa hawana taarifa za kutosha kuendesha uchunguzi wowote ule. Ukweli ni kwamba sawa na mataifa mengine yaliyostawi, Wakenya wanafaa kuzinduka na kushirikiana kudumisha amani. Ni kweli, msikilizaji, kwamba amani haipatikani ila kwa njia ya upanga, lakini amani hii ndiyo inafaa kudumisha uzalendo. Kuna watu katika nchi hii ambao kazi yao ni kulalamika badala ya kutoa suluhisho, huku wengine wakidumisha amani.
Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Watu wote wastaarabu.
Ni katika watu hawa ambao kuna watu wanaojenga taifa na wengine wanaobomoa taifa kwa vitendo vyao. Ukweli ni kwamba wanaobomoa taifa hawaoni zuri lolote linalotendeka. Ukweli ni kwamba malalamiko haya hayamaanishi hakuna zuri linalotendeka nchini. Kuna mengi mazuri yanayofanywa na serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti na Wakenya binafsi, na ni mambo haya mazuri ambayo tunafaa kusherehekea. Chukua kwa mfano tishio la ugaidi. Baada ya shambulio la kigaidi jijini Nairobi lililofanyika mwaka 2019 huko Dusit 2, serikali ikishirikiana na mataifa ya Marekani wametangaza kuwawinda magaidi waliotoroka baada ya kutekeleza uhaini huo. Wakenya wana historia ya kuwa macho wanapojua hatari inawakodolea macho. Hiki, msikilizaji, ni kitendo cha kuonyesha kwamba serikali inawajali watu wake, kinachostahili kusifiwa na kila mmoja wetu.
Wananchi harambee, tuvute pamoja. Wananchi harambee, tuvute pamoja. Wananchi harambee, tuvute pamoja. Muongoze na usalama.
Mjini Ahero juzi ya Mungu, pale wakazi walilalamika kuhangaishwa na nyuni waliovamia mashamba yao pale serikali iliingilia kati na kuwanyunyizia dawa nyuni hao ili kuwaokoa wakazi kutokana na njaa. Msikilizaji, haya ni matukio ya kuvutia na yanayofaa kutuleta pamoja kama Wakenya. Badala ya kulalamika kuna ukosefu wa usalama nchini, tunafaa kuwa washirika katika ukosefu huo wa usalama. Ushirika wako unaweza kuwa kwa kutoa ripoti kwa vyombo vya usalama kuwahusu washukiwa wa uhalifu na ugaidi. Msikilizaji, tunafaa pia kuwa washirika wa maendeleo. Serikali ikitaka kutuendeshea kwa miradi ya maendeleo, basi tunafaa tukubali mambo hayo. Rais William Ruto amekuja na mbinu mpya ya kuwasilisha ama ya kuwasiliana na Wakenya kwa kuwatembelea maeneo yao kufanya mazungumzo na viongozi wa maeneo hayo. Kwa njia hii, Wakenya wanahisi kushughulikiwa na kupata fursa ya kuelezea miradi ambayo wanataka itekelezwe. Mgala muue na haki umpe. Hapa Na ihongere serikali kwa kuwa huru kutumikia wananchi wake na kutangamana na watu kwa manufaa ya maendeleo yao na ustawi wa taifa letu la Kenya. Msikilizaji, waliochaguliwa serikali ni binadamu sawa na binadamu wengine, lakini kila mmoja wetu anawajibika kwa njia moja au nyingine. Hili, msikilizaji, ni jambo ambalo linawezekana kwa Wakenya kuungana kwa lengo moja kuyashughulikia matatizo yanayowakumba. Huo ni mfano unaofaa kuigwa na viongozi wa upinzani kuikosoa serikali inapofanya makosa. Hii, msikilizaji, ni demokrasia ambayo ndio mhimili wa taifa lolote linalotaka kustawi kimaendeleo. Ndiyo, kuna mambo ambayo hayajafanywa kwa njia inayofaa, lakini naamini kwa uwiano na ushirikiano tunaweza kuyatatua. Upinzani wanapoona jambo linalokwenda vibaya, wanafaa kupiga mbiu kama alivyosema Rais Ruto. Hakuna serikali isiyokuwa na ila wala hakuna binadamu aliyekamilika. Lakini tunafaa kuwaweka kwenye mizani matendo yao mazuri au mabaya na kujiuliza ni wapi wanafaa kurekebisha. Na mwisho, msikilizaji, namaliza kwa wito wa Rais Ruto kwamba tusiwe taifa la watu waliogawanyika kwa misingi ya ukabila, bali tuwe wenye kukumbatia umoja na utangamano, kwamba tuyashughulikie matatizo yanayotukumba kwa upendo na amani, kwa kuwa hakuna mwananchi wa upinzani na wala hakuna mwananchi wa maana kuliko mwingine, lakini tukikumbatia maendeleo bila kujali misingi ya kisiasa, bila shaka taifa letu litakwenda kustawi. Msikilizaji, nakoma hapo kwa leo, nikihimiza tuwe watu wenye kiu cha maendeleo na ufanisi wa taifa letu ili maisha yetu yatengenee. Kutoka hapa, hii ni makala Yaliyojiri na mimi Mwalimu Jina Bora.